Kumuuliza Mungu kwa nini au kuniruhusu kumwombea huyo. Haleluya. Kaniambia kwamba ugonjwa alionao huo, ugonjwa alionao ni dhambi aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi atubu. Maombi pekee unaoweza kumwombea ni kutubu. Wakati mwingine huwa tunafikiri kwamba kila anayekuja na matatizo, kila anayekuja na shida ana hatia. Na wakati huo ndo nikaanza kujifunza kwamba sio kila mwenye tatizo anayekuja na tatizo mbele yako kwamba hana hatia, kwamba ameonewa. Kuna wengi matatizo walionayo wana hatia. Bwana asifiwe sana. Wengi chanzo cha matatizo wanayoyapitia kuna hatia mahala fulani, ndio maana tatizo lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana akaniambia huyu anabidi atubu ili apone. Dawa haitamsaidia, chochote hakitamsaidia. Ilibidi nirudi asubuhi kwenye ile hodi, nikamkuta huyo mama, nikamfuata, nikamkazia macho, nikamwambia mama, Mungu anasema utubu. Akastuka, akaniambia wewe ni nabii, hebu bashiri uniambie dhambi gani niliyoitenda, baadaye nitatubu. Nikasema mama, atakaye kufa ni mimi, ni wewe. Mimi sina kazi ila kukutabiria dhambi yako uliyoifanya. Naondoka na Mungu ananiambia kwamba kwenye kitanda hicho hautoki, unaweza kufa mama, inabidi utubu. Nilianza kutoka mlangoni, nilipofika hapo nje akamwambia nesi, mwambie aje huyo mtumishi. Wakaniita, baba, wanakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba anafanyeje? Wanakuita. Nikarudi, akaniambia baba, nashangaa sijawahi kukutana na mtu kama wewe, japokuwa wewe si dini yangu, lakini nateseka sana miaka mingapi, nina magonjwa. Yaani mwisho kuona mtu anapasuliwa, Bwana asifiwe sana. Baada ya kumpasua na kumshona, kesho tena uvimbe unarudi hapo hapo. Mwisho kuona kesho kutwa uvimbe unafanyeje? Unarudi. Wanampasua tena, kesho kutwa uvimbe unarudi, mpaka madokta wanashangaa, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaongezewa damu kila siku. Nikamwambia mama, Mungu anasema utubu. Sasa baba, nitubu nini? Nikasema tubu dhambi zako. Yaani kuna jambo lililolifanya linakuletea magonjwa, hiyo ni laana ulionayo. Akaniambia baba, sawa, mimi unavyoniona niliolewa, lakini ili niolewe kwenye hiyo ndoa nilifanya juu chini, nikamua mwanamke. Yaani huyu baba niliolewa naye alikuwa na mke na familia, mimi nikamua yule mwanamke. Tunaelewana? Nikamuua. Sasa ulimuaje? Akasema nilienda kwa mganga akamuua. Nikamuua yule mwanamke, kisha sikurizika, nikaua mpaka watoto wake wangapi? Watatu. Tunaelewana? Sikurizika, sikutaka hata kuona alama ya ule mwanamke mwingine, nikaamua kuwa wale watoto wake wote. Mwaka huu akafa mwingine, ndani ya miaka 3 nikamaliza wote, nikaishi vizuri, kwa sababu yule mwanaume alikuwa na hela. Nilitaka nimiliki hela zake. Ni kweli nimekaa, lakini ghafla nikaanza kuona tumbo inaanza kufanyeje, kakujia kama mama mjamzito. Ndio matatizo yangu mpaka leo. Nina miaka, ni mwaka wa 5 huu sijawahi kupona. Ninamwambia mama, Mungu anasema utu. Bwana asifiwe sana. Kweli akapiga magoti akasema Mungu anisamehe, lakini kila ambacho Roho Mtakatifu aliniambia, unanielewa? Baada ya kutubu, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba aache kila kitu cha ule mwanaume, afungashe mizigo arudi wapi? Amwache ule mwanaume, na hana haki ya kurithi hata kijiko kwa yule mwanaume, na tena hakuzaa mtoto yoyote kwa ule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Ninawafundisha jinsi gani laana inavyofanya kazi. Laana haiwezi kufanya kazi kama hauna hatia.
Yule mama kweli nilimwombea kwa bidii, nikamwombea kwa imani, nikamwombea kwa imani, nikamwombea toba. Baadaye nikamchukua nikaenda kumbatiza. Bwana asifiwe sana. Daktari akasema huyu hawezi, nikasema tunaenda naye. Ndugu zake walikuwepo pale. Tukampeleka Tanganyika akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akarejeshwa pale. Oh, sijui kidonda kisingie maji, nikasema abatizwe. Unajua nilivyokuwa naitwa kipindi kile kwa kama kichaa fulani. Amen. Kadiri ninavyokuwa nakuwa mtulivu. Niko vile vile lakini nakuwa mtulivu. Kiingia hapa na mambo yako na kusimamisha sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi Yesu anajua, Yesu alijia wabaya. Hata ukiwa na matunguli yako na kuona usijigambe, nitakuita muda si mrefu. Ila nitakuitia ofisini maana sitaki upotee. Bwana asifiwe sana. Lakini zamani nilikuwa nakusimamisha hapa hapa na ukibisha namwambia mama mkamkague huyo. Haleluya. Kwa hiyo yule mama akarudi hospitali, nikapotea na mimi nikaenda kwenye huduma, nikamwachia namba yangu ya simu. Baada ya mwezi alinipigia simu, mama, baba nimepona, lakini sasa nafungasha mizigo yangu nafanyeje? Nenda. Na sasa ukibaki pale utakufa. Pesa hizo na mali hiyo haikuhusu. Sema amina nzuri. Kwa hiyo katika maisha ogopa sana kuwa na hatia. Haleluya. Maana laana ni roho inayotumika ndani ya hatia, na ikipata uhalali inakutafuna kweli kweli. Laana ni zaidi ya ugonjwa wote unaojua. Nataka nikwambie, tusome kwanza andiko hili kabla ya kuendelea na mengine. Mwanzo 49. Mwanzo 49.